La pili mfululizo Nasra, unaweza kupata ushindi kwa njia ya point. Hebu tuambie ushindi umeupokeaje, lakini pia pambano lilikuwa la namna gani kwa upande wako?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru kocha wangu kwa kuwa nami katika mazoezi yangu hadi kufikia sasa. Pia nimshukuru Promota Semunyu kwa kunipatia nafasi hii ya kucheza. Pambano langu nashukuru Mungu nimeshinda kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vizuri na nimefanya mazoezi ya kutosha.
Ni kama ulikuwa haujaamini hivi ule ushindi ambao umekuwa umeupata.
Hapana. Najiamini kwa 100% na nimempiga kwa majaji, pointi za majaji yote.
Unaamini ulistahili kushinda hivi ambavyo umeshinda ama ungeshinda kwa KO pengine ilikuwa ni nzuri zaidi kwa upande wako?
Hapana, nimeshinda kwa pointi, ninayo furaha, wote ni ushindi. Kwa hiyo siwezi kukataa
Zimekuwa raundi sita. Ni ipi ilikuwa raundi ngumu sana?
raundi ya kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo kwanza umeingia ulingoni, lazima kuna hofu inakujia mara ya kwanza, lakini ukishaanza kupigana hofu ile inatoka.
Ushindi wa leo unafungua njia kwenye mapambano mengine yanayokuja. Tukutegemea wapi? Unamhitaji nani sasa hivi?
Bondia yeyote atakayejitokeza, siogopi, mwenye uzito wa kilo 61 ajitokeze, sina hofu, siogopi wala sikimbii.
Unamwambia nini ule mpiga?
Arudi akajipange, asikate tamaa na akubali matokeo.
Halima, pole kwa matokeo ambayo yametokea kwenye mchezo. Mchezo umemalizika raundi 8 za nguvu sana, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri kwa upande wako. Tuambie wapi ambapo ulifeli?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza mchezo salama bila tatizo la aina yoyote. Niseme tu kwamba nimepoteza. Yaani ngoja nikubali matokeo lakini kinyonge. Mimi nakubali matokeo, nimepoteza lakini kinyonge. Mimi sijakubali, sijapigwa, mimi nimescore vizuri. Matokeo kwa nini aje hivyo? Umeshanielewa eh? Japo wanasema usikubali kushindwa si mshindani. Basi ngoja nikubali kushindwa, ila namtaka muda wowote kwa sababu sijakubali kupigwa.
Halima, kwa nini unaamini kwamba umestahili kushinda na umescore zaidi tofauti na kile ambacho amekiamua majaji?
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nacheza pale, naona mtu anayescore na anayecheza, anayepigwa anajulikana. Kwa sababu ngumi zote alizokuwa anapiga mimi nilikuwa nazikataa. Umeona eh? Nilikuwa na bendi na yani zimeishia kwenye gadi na tumboni labda humu. Umeona eh? Sasa atashinda vipi? Kwani ngumi za kuscore ni usoni? Umeshanielewa eh? Sasa hajanipiga ngumi ya kuscore yeye. Kama kapiga mbili tatu na mimi nimezipiga, sasa kwa nini ashinde? Umeshanielewa eh? Mimi ngumi nyingi nimezikataa. Sasa kinachonichanganya mimi kashinda vipi? Lakini safi, muda wowote. Muda wowote kama mapromota wanatusikia, muda wowote hii game naitaka tena.
Sasa ukitaka tena utakwenda kucheza kwa namna gani? Tutarajie nini sasa kutoka kwako?
Ina maana namaanisha kwamba nitajiandaa tofauti na nilivyojiandaa sasa. Labda kama nimefeli katika upande wa kujiandaa, nikimtaka tena, na maana kwamba nitafanya mazoezi ya kutosha.
Ina maana ulimchukulia poa?
Sikumchukulia poa, bondia yoyote huwezi kumdharau. Mtu anayejiita bondia akapanda pale kwenye ringi huwezi kumdharau. Na siku zote sisi machampioni hutakiwi kumdharau mwenzio. Na ndio maana nimecheza. Umeona, yani sasa ningeenda nimemchukulia kwamba ni wa kawaida, yani ningekutana na matokeo zaidi hapa, pengine ningepigwa KO. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu, nimepoteza mashabiki wangu na waomba radhi kwa hilo. Watu walikuwa wametegemea mazuri, basi imekuwa hivyo, na wao wanajua ni mchezo. Mchezo na matokeo matatu, kuna kushindwa, kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo wanipokee kama matokeo yalivyokuja. Tilipu nyingine nitajiandaa, nitawafurahisha.
Lakini waamini kwamba uko tayari kucheza na Nasra?
Nipo tayari kucheza na mtu aina yoyote, bondia yoyote, awe Nasra awe mwingine, nipo tayari. Mapromota tu wakubali kunipa sapoti ya kunipa mechi.
Asante sana.
Asante.